Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kushukuru ndugu Atwoli na timu yake ya COTU na wafanyikazi wote wa kitaifa ambao wamejenga uchumi wa taifa letu. Bila wafanyikazi hatuwezi pata ushuru. Bila wafanyikazi taifa haliwezi kujengwa. Bila wafanyikazi hatuwezi kuwa na amani katika taifa letu. Kwa hivyo tunatoa heko kwa movement hii kubwa ya COTU na wafanyikazi wote for keeping Kenya's flag flying high. Jambo la pili, nataka tu niseme kwamba Mheshimiwa Rais, a stable labor force is very, very important. Tukiwa na taifa ambalo liko na a lot of labor instability, conflict within the labor movement, then it will be difficult to achieve economic growth. Mr. Secretary General and your team, we must commend you for keeping the labor force in Kenya stable and focused. Jambo langu la tatu, Mheshimiwa Rais, ni kusema tu kwa sababu pia wewe umesukuma sana ajenda ya Wakenya kuajiriwa katika mataifa mbalimbali kwa diaspora. Nataka nihimize kwa siku hii kubwa ya workers katika ulimwengu kwamba the good effort, tumepata matatizo kwa diaspora hapa na pale. Ningependa kuchukua fursa hii kuomba vijana, wakati mnataka kwenda nje kutafuta kazi katika mataifa tofauti, kupitia kwa Wizara ya Labor, National Employment Agency na kupitia kwa Diaspora Department, na tena tuta collaborate na COTU. We want you to go and work in a safe environment, in a peaceful environment, and earn with your security guaranteed. Tumepoteza vijana wetu katika mataifa tofauti, wengine wakisema wanadanganywa, wanaenda kule, alafu wanaingizwa kwa vita ambavyo hawajui, wanaingizwa kwa shida ambayo hawajui. Tafadhali use the government institutions so that we can help you to ensure that you go to a safe working environment ikiwa unaenda kufanya kazi katika diaspora, katika taifa nyingine. Tumepoteza vijana kule Russia na pia tumepoteza wengine wakienda kule Myanmar, ile wanaita Golden Triangle, alafu wanaenda kule na wanakuwa na shida kubwa. Tunawaomba, tunawasihi, work with the government institutions. Finally, Your Excellency, Mheshimiwa Atwoli alizungumza hapa Kiluhya. Mulisikia? Mwakuhula? Muhuriyi? Mwakuhula? Atwoli, mimi sitaongea Kiluhya sasa, mimi nitaongea kwa Kiswahili. Mimi nataka niseme hivi. Niliwaonyesha na tukawaonyesha barabara kwa uchaguzi uliopita. Tukasema kwamba tuungane na Mheshimiwa WilliamRuto, atapata tikiti ya Wakenya. Niliposema hivyo, watu walifikiri ni mchezo. Yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka nirudie Kwa ndugu na dada ambao mnanisikiza katika eneo hii, barabara ni hiyo hiyo. 2027 ni William Samoei Ruto. Muhuriyi, muhuriyi, yani nimborok mulusha Yesu yari n'abakonyi bebe 12. Mulla bamuranga Timoteo, Timothy. Yani kari ni bambola mang'ana abora ndi nyangumiri mumbara. Mumbula kuhenze kubiri kuba Timoteo iburusha dawe. Nukuchereba bandi banyagurazi mbiru bazakwingira mbuya ngubura na kuratanga kurila mwochi. So I am urging you, let us not have any doubt whatsoever. For me, I am sure it is two term. I want us to be sure it is two term. Is it two term? Is it two term? So, kile sasa nataka tuzungumzie is not the aspect of two term. It is now the margin of that two term. What is going to be the margin of the two term? Hatutaki two term ambayo mtu ataenda kwa petition. Tunataka two term ambaye itapitia kwa debe, voted by the people with a resounding majority, ili tuende mbele kama Kenya. And I know we can do it. Na watu wa eneo hii, I urge you, when I look at the figures ya wale ambao wamejiandikisha kwa hii voter registration, as you speak two term, the truth is tulienda slow kwa mambo ya voter registration. Wakati IEBC itakuja kwa round ambayo inakuja, we must now increase our numbers so that we speak even louder and more effectively. Mumburiyi, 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 kube tayari, kube tayari. Haya, rombi mikono, rombi mikono, tusimame. Haya, muko tayari tumkaribishe Mheshimiwa Rais? Harambee! Harambee! Asanteni sana Mheshimiwa Rais.